Leo kuna familia kaenda kwa mganga, anaambia anayekuroga ni nani? Ni baba yako. Unaweka uadui na nani? Na baba. Yaani baba mpaka anakuroga anakutaka nini? Sawa sawa. Muhimu ni fatanu haula, wafitinishaji kwenye kumfitini watu. Kisa kimoja cha bwana mmoja alikwenda kupigiwa ramli, mtoto wake alipotea katika ziwa hapo Tanganyika Kibirizi hapo. Walikwenda kuvua wakapotea.
Siku ya kwanza, siku ya pili, mtoto haonekani. Mama wa watu akawa ameenda kwa ustazi mganga, wanajiita eti mashehe. Sawa, kwenda kwake akampigia ramli, akaambia wewe mtoto wako bwana kafichwa na baba yake. Kafichwa na nani? Na baba yake. Wewe unaona baba yake sasa hivi ana pesa, unafikia ana sifa tatu. Yule ndio anaswaga hela zinakuja kwa mama, kwa sababu ameona yule mtoto anajituma sana. Ya subhana. Sasa nilipofikia zile taarifa kabisa, subhana. Mbona muona mke wangu amebadilika? Mke anamwambia mwanaume, wewe mtoto wangu unajua alipo. Yaani kama hutonirudishia mtoto wangu hatutoelewana. Mwisho wa siku yule mwanamke akamtamkia, nimeenda kwa fulani na akanambia kwamba wewe umemchukua mwanangu, na nimeona kabisa wakati namchukua, nimekuona kabisa ulikuwa sehemu fulani, ukaenda ukamchukua mtu. Na ile sehemu kweli alikuwepo yeye yule mzee. Usiku tukio linatokea, ile sehemu inayotajwa alikuwepo. Kashtuka. Sio kweli. Sema wewe ule na huyo mganga wako yeye, nyote mtanilipa. Na mtu anilipa hapa kiyama, mtanipa akhera, lakini serikali katafuta wazee, tuma ujumbe, ukaenda kwa ule shehena ile kontena, nimesheheni uchafu. Kaambia bana, wewe umeragula ukapiga ramli ukasema fulani amemchukua mwanae. Ah, mimi sijasema. Akasema sio kweli. Sawa, ikabidi watu wambane. Ah, mimi nimemwambia lakini sijamwambia aende akaanzishe fitna. Wewe na ukamwambia mtu ili iweje? Sawa. Afu siku ya tatu yule bwana akapatikana.
Leo kuna familia kaenda kwa mganga, anaambia anayekuroga ni nani? Ni baba yako. Unaweka uadui na nani?